Leo tarehe 5 Novemba 2020 nimeapishwa tena kuliongoza taifa letu kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Ninamshukuru sana Mungu.
Dr. John Pombe Magufuli alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 huko Chato, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Magufuli alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Chato kuanzia mwaka 1967 hadi 1975 na baadaye akajiunga na shule ya sekondari ya Lake iliyoko Mwanza mwaka 1977 hadi 1978. Alijiunga na chuo cha ualimu cha Mkwawa kilichopo Iringa, kusini mashariki mwa Tanzania kati ya mwaka 1979 na 1982 ambapo alitunukiwa shahada ya ualimu. Baada ya kufuzu, alifundisha masomo ya hisabati na kemia katika shule mbalimbali za sekondari kuanzia mwaka 1982. Magufuli hakuishia hapo kielimu, kwani aliamua kujiendeleza zaidi na kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1985 hadi 1988 ambapo alitunukiwa shahada ya ualimu katika masomo ya kemia na hisabati. Kati ya mwaka 1991 na 1994 alijiunga na masomo ya shahada ya uzamili wa sayansi katika chuo kikuu cha Stanford nchini Uingereza, na baadaye mwaka 2006 hadi 2009 alijiunga na masomo ya shahada ya uzamivu ya kemia katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kutokana na taaluma yake, Dr. Magufuli ameandika vitabu na machapisho mbalimbali. Katika siasa, Magufuli alianza kujulikana alipogombea na kushinda ubunge katika jimbo la Chato mwaka 1995. Mwaka huo huo aliteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi na baadaye akapanda ngazi hadi kuwa waziri kamili. Alishinda uchaguzi wa urais uliofanyika Oktoba 25, 2015 na akaapishwa kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Novemba 5, 2015. Dr. John Pombe Magufuli aligombea tena nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2020 na kushinda kwa mara nyingine katika uchaguzi uliofanyika Oktoba 28 mwaka 2020 na kuapishwa kutumikia nafasi hiyo kwa muhula wa pili mnamo Novemba 5, 2020. Ilipofika tarehe 17 Machi mwaka 2021, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametangaza msiba wa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye amefariki dunia akipatiwa matibabu katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam kwa maradhi ya moyo.
Wananchi, kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la mfumo wa umeme, tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo kitaalamu linajulikana kama chronic atrial fibrillation, ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi mwaka huu na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa hospitali ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta.
Hadi umauti unamfika, Dr. John Pombe Magufuli ametumikia muhula wa pili katika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa siku 133 tangu alipoapishwa Novemba 5, 2020.
Jukumu kubwa na muhimu lililopo mbele yetu hivi sasa ni kuendeleza jitihada za kulijenga na kuleta maendeleo kwa taifa letu.